Habari mpenzi mtazamaji wa Global TV, tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kutimiza zile ahadi ambazo amekuwa akiziweka na kufanya kuwapa vipaumbele hususan wanawake, lakini pia tajiri Shija Vunja Bei hajakuwa mstari wa nyuma, na yeye pia ni miongoni mwa watu wanaosapoti juhudi za Mama Samia. Machi 18, tajiri Vunja Bei ameweza kutembelea katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni ambayo ipo jijini Dar es Salaam ili kutoa zawadi kama motisha kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo. Na tajiri Vunja Bei ana mengi zaidi anataka kutueleza juu ya zawadi au motisha ambazo ameweza kuzitoa katika hospitali hii ya Kigamboni iliyokuwepo wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ni mkurugenzi wa kampuni ya vyombo ambao tunadili na uuzaji wa vyombo vya ndani. Lengo ni kupongeza serikali kwa kuipongeza kwa kazi nzuri anayofanya, hasa nampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anazofanya. Mimi kama Vunja Bei nimeamua nipite kwenye mahospitali kusaidia serikali yetu, kwa sababu hii serikali ni serikali yote zote. Kwa hiyo napita kwenye mahospitali, napita mashuleni, napita sehemu mbalimbali, labda kwa watoto yatima, nikiwapongeza watumishi kwa kazi nzuri wanazofanya. Nawapa zawadi ili waweze kufanya nini? Kufanya kazi vizuri. Wananchi tu nataka niwaambie kwamba wale wafanyabiashara wenzangu, ukiwa unafanya biashara ukipata kidogo, basi ukumbuke na kuirudisha kwa jamii. Kwa jamii ni kama hapo umekuja hospitali. Tusitegemee tu kwamba serikali yetu, rais wetu mpaka alete labda awaletee yeye zawadi au alete mashuka. Basi na watu wengine nilikuwa nawahamasisha waweze kukumbuka kwamba hii serikali ni serikali yote sisi. Tukumbuke kuja kusaidia serikali yetu. Kwa mfano mimi nimeweza kuja hapa kuwapatia watumishi wote, wafanyakazi wote wa hospitali hii, kwa lengo tu kwamba niwatie moyo waendelee kuchapa kazi. Ndio maana ya kumsaidia rais wetu.
Aidha pia wafanyakazi wa hospitali ya Kigamboni iliyopo wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam nao hawakuwa nyuma katika kutoa shukrani zao juu ya kile ambacho tajiri Shija Vunja Bei ameweza kukifanya.
Naitwa Bibiana David Ndakama, ni afisa muuguzi na pia ni muuguzi mfawidhi hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Binafsi na kwa niaba ya watumishi wenzangu, tumepokea kwa furaha ujio wa mfanyabiashara Shija Tajiri Vunja Bei ambaye ametutembelea leo, na moja ya ajenda alizokuwa nazo leo ni kwa ajili ya kutupongeza kwa kazi tunayoifanya ya kutoa huduma kwa wateja. Unaweza kuona ametoa zawadi kwa watoa huduma wote waliokuwepo kituoni leo, kuanzia kiongozi wa kituo hata mtumishi wa ngazi ya chini kabisa. Hakuna aliyebakizwa, kila mmoja ameguswa. Na kwa maana hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwake kwa kutumia fursa hii na kuja kututembelea, kwa sababu huduma kama hizi, kwa sababu huduma kama nataka nizungumze what is it? Mfanyabiashara huyu anatoa huduma za kuuza vyombo vya nyumbani. Katika mazingira yetu ya kazi tunapata wasaa mgumu wa kupata muda wa kwenda kutafuta huduma zinakopatikana kwa sababu ya mazingira yetu ya kazi. Tunafanya kazi masaa 24 kwa siku 7 za wiki, tuko kazini. Kwa maana hiyo, wakati mwingine tunakosa muda wa kwenda kutembea kutafuta huduma za bidhaa za majumbani. Kwa hiyo, kwa nafasi aliyoitumia kuja kututembelea eneo letu la kazi, ametupunguzia adha ya kwenda kutafuta huduma mahali inapopatikana. Kwa hiyo, nitoe wito kwa wafanyabiashara na Watanzania wengine wenye mapenzi mema na idara yetu ya afya na huduma tunazozitoa, wanapopata wasaa waje kututembelea, watutie moyo, lakini ikiwezekana watusogezee huduma, kwa sababu wanaposogezea huduma tunapata muda mwingi wa kuendelea kutoa huduma, wakati huo huduma zingine zinatufuata mahali petu pa kazi. Kwa hivi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi Walioruhusu aje kutupa huduma eneo letu la kazi. Asanteni sana na karibuni tena hospitali ya wilaya ya Kigamboni.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.